Aliona urembo ya Suzzie. Ni mrembo kabisa. Lakini kitu moja, Suzzie amezeeka kidogo kuliko King'ori. Sasa mi naweza sema pangu, sa unajua kumtreat hivyo, kumchapa hivyo sio vizuri. Lakini wewe anakupenda na wewe ni mzee kumliko. Na hapa mlikuwa mmeongelea sikatai.
Hello, hello, hi guys, my queens and my kings, mko aje? Hope mko salama. Hata mi sina ubaya, nimelindwa na Mungu, ninamshukuru kwa yote. Nataka tu kuwashukuru. Tunaenda, tunaelekea almost 15K subscribers. Guys, God awabless sana. I don't take it for granted. Nyinyi ndio huwa mnanipatia nguvu. Naniambia Queen, tumekumiss, umekaa sana. Sahii mpaka ninasikia niko na psych. Nataka kuwashukuru sana, kuambia asanteni sana, mmeendelea kuview, mmeendelea kusubscribe, mmeendelea kushare. God bless you guys. Nyinyi ni watu wa ajabu sana. Venye huwa ninawaambia, huwa ninawaheshimu na pia ninawaenzi na ninawapenda sana. Naamini nilipata familia ingine. God bless you guys. Nataka tu mnifanyie favor moja tu. Nimeleta some of contenters, creators. Niko na Mapesa Wetu. Tafadhali ninawaomba tu mwende pale kwa Mapesa Wetu, ni yule tu Brayo wangu, msubscribe, mshare, mview, mfollow na Mungu atawabariki. Nilikuwa nimeleta kasichana kengine kanaitwa Sophie Reality Vibes. Pia ninawaomba ukiendelea pale tu usubscribe, ufollow, ushare, uview. Pia niko na msichana mwingine nilikuwa nimeleta anaitwa Jane Kings. Jane Kings, Jane Kings imeshikana, alafu una space unaweka updates. Utampata kule, anafanya mambo ya ajabu sana huko. Ukitaka mambo ya carpet, mambo ya kuwekewa curtains, mambo mingi sana. Tafadhali kimbieni kule, na ukienda tu ucomment hapo useme from Queen, na nitafurahi sana nikiona hawa watu wanasonga. Mlifanya Mage vizuri at least kwa YouTube yake kumfungulia, akapata viewers, akapata followers. Nataka kuwashukuru sana, Mungu awabariki sana. Ninajua nyinyi ni watu wa ajabu, hivyo tu mnanipenda, sio upendo tu mnionyeshe ya kwamba hao watu pia tutainua talent zao na Mungu atawabariki. Hata wewe pia pale unaweza kuwa tu uko na yako, kuja tu tutakuinua. Na hawa watu wangu ni kwa sababu ni watu wa nguvu. Asanteni sana. So it's another day. Mliona last time venye kuliendelea. Tulikuwa na mam na pia leo ameweza kutembea. Mliona tuliongea tukashindwa kusikizana kwa sababu niliona tutaendelea hivyo, tutakosania heshima kwa kamera na si vizuri. Hata kama ni nini bado ni mzazi. Hata kama tunasema nini, pia ukicomment angalia tu ni mzazi despite what. Hata kama ni wewe, in fact unaweza umwa na mtoto wako, si hata mimi niko na wao pia, najua ule uchungu wa mzazi na mtoto. So please unapo comment usicomment vibaya, hata kama iko aje usicomment harshly, ni kwa sababu hakuna mtu perfect kwa hii dunia. Tu unaweza jipata tu kwa kisanga ama kwa kitu, na huwezi taka kuona watu wanaongea mambo zingine, utafeel tu vibaya kama binadamu, ni kwa sababu si mnajua tu roho zetu na tuko weak. So hata kama iko nini, bado ninampatia heshima kama mzazi, kulingana na venye tulikuwa na kijana yake. I have to respect her despite what, no matter what. So please guys, unapo comment angalia tu vizuri, angalia comment yako, ni kwa sababu ni muhimu sana at least kuangalia, kuchunga roho ya mwingine. So mama ko hapa leo ni kwa sababu alienda tu bado kama hatujasikizana, na sasa akanipigia akaniambia, Queen, nataka kukuja, kuna kitu ninataka kuongea. Na kwa sababu sijui ni nini, simwache atuelezee na pia atusalimie, na pia amekuja na mgeni, sijajua yeye ni nani cause tu amenipata hapa. Kuna mambo mingi huwa ninafanyia, so venye tu amechelewa chelewa, at least nikajua wacha kwanza niende shughuli zangu, na wamenipata hapa, nikamwambia mtanipata tu leo. Amenipigia simu na at least leo mnaona at least hata amekuja na mpango, si kama last time. Ma'am, si usalimie viewers leo.
Habari zenyu viewers, nimerudi tena, nimekuja kwa huyu msichana wangu tena juu mimi ni mzazi na najua kuangalia, kufuatilia yani Nimefuatilia zile story nilikuwa nimesikia. Sasa nimekuja, nataka kuongea naye kidogo. Hakuna mtu akoseangi. Kila mtu huwa anakosea. Kwa hivyo nimekuja tuongee na yeye, tutengeneze hiyo maneno. Asanteni sana. Muendelee kutufuatilia na tunawapenda sana.
Wow. Hey, at least leo si kubaya kama last time. Last time it was bad. It was really bad. But I thank God ni kwa sababu leo amekuja na amani. So ma'am, sielezee watu at least what's up.
Sasa mimi Suzzie nimekuja juu zile story nilikuwa nimesikia. Ati nilikuwa nimeambiwa, nilikwambia nimeambiwa hizo story. Na mimi nilifuatilia hizo story, nikaambia kijana wangu ule mwingine nataka kujua hizo story vile zinaenda vizuri. Ni vizuri nikiwa kama mzazi niwache kurukilia hivyo ati juu nimeambiwa, lazima nifuatilie kama mzazi mwerevu. Sasa mimi nikafuatilia, nikaambia kijana wangu aniangalilie, anioneshe kwa nini, kwa simu yake. Sasa vile nilimwambia anioneshe, juu nilisikia hizo story mpaka ziko kwa simu. Nikamwambia anitolee hiyo video.
Ziko kwa YouTube, so una watch tu kwa simu.
Ziko kwa YouTube. Sasa nikaambia kijana wangu anitolee nione. Na niliona hiyo story vile ilikuwa inaendelea. Na nikaona Brayo ndiye alikuwa ana treat kijana wangu vibaya. Na sasa mimi, lakini we Suzzie, juu huyo nani King'ori juu alikuwa bwana yako, kwa nini ulikubalia? Kwa nini wewe ulikuwa unakubalia achapwe?
Mam. Sasa tena unataka turudie hizo story? Si nilikuambia venye kuliendelea, si uliwatch na ukaona? Kijana yako alikuja tu akasimama kwa dirisha. Kusimama kwa dirisha, in fact hata sikuwa nimemuona. Brian yeye alishtukia akaniuliza, "Mam, hey, auntie na huyu na yeye ni nini anataka huku?" Kuangalia nikaona ni King'ori. King'ori alianza tu vituko, badala ya venye hata mtu usalimia watu, ulize mko aje, mnaendelea aje, hakutuuliza anything. So hata hakutusalimia. So aliingia ni kama ameingia cha nguvu, anataka kuna mambo ati alikuwa anataka tuongee. So in fact hata nikamkubalisha, ingia basi ukuje utuambie, cause tulikuwa tumeset camera, kuna interview nilikuwa nafanya Brayo, unaona. So si sasa akaingia. Sasa kuingia, stori zenye analeta hata aleti zile mambo ambazo maybe zilikuwa zimemleta. So naye Brayo kulingana na venye sasa alikuwa amesikia King'ori, kuna zile stori za alikuwa anataka kuhack YouTube, mambo kama hizo. So si unaona Brayo akakasirika. Na unajua kuna time ingine bado alikuwa amempata kama ana nini, anachukua content. So Brayo tena wakafurugana hapo, cause hiyo ndio wakati alikuwa amesema ati atahack YouTube yangu, unaona. So Brayo alikuwa na zile mahasira, alafu anaona ni kama sasa ananiharibia jina, unaona. So mambo kama hizo. But due to that, mi nataka kuapologize on behalf of Brayo. Ni kwa sababu hata mi nilikuwa namkataza. Na cause Brayo ni yule mtu pia ana learn YouTube yake, singetaka awe na ile sifa mbaya. So tuliongea na yeye na akaniambia kitu kama hiyo haitajirudia tena. So sitaki tena turudi huko nyuma tena sana mam, tuanze kuongelea kwa nini King'ori alikuwa anapigwa. Ni kwa sababu hata mi nilimwambia akae kando na mimi. Mam, kwani kwa hii dunia hakuna watu wameachana na watu wa unasahau yule mwingine? Kwa nini King'ori tu anakaa akinifuata akinifuata?
Si hata wewe ulikuwa uko home siku yenye mlikuja na yeye nyumbani, wewe hukusikia vile alikuwa ananiambia anakupenda. Na mwanaume akikupenda hata wivu. Unajua Brayo labda hata hajui Brayo ni nani. Sasa labda King'ori alifikiria wewe na Brayo mko marafiki. Sasa ndio ilikuwa inatuma labda akuje na hiyo hasira zake. Labda alifikiria huyo anataka kumrudi, anataka kukuchukua sasa.
Na sasa
Na unajua vizuri sana Brayo nani anakupenda sana King'ori. Anakupenda sana.
mam, lakini mimi simpendi. Mi tuliachana venye tu ni realize Mage ni bibi yake na ako home na ako na mtoto wake. Mi stori za King'ori tu niliacha hapo. Na in fact mimi hata kubeba Mage nilikuwa ninambeba at least asikule zile shida watu huwa wanakula ati ni kwa sababu ama anione na ile picha mbaya ya kwamba ni kama mimi ndio nilichukua bwana yake. Cause tukichukuana na King'ori sikuwa ninajua na bibi mam. Hiyo ni kitu moja.
Na singetaka sasa Mage aone hiyo picha ati amenyang'anywa bwana na mama mwingine, unaona? So mimi singekubali kwangu. Hata kama King'ori alikuwa anasema ananipenda. Na hata kama saa hii bado. Na kuna hata watu wengine viewers inafanyika mambo sasa venye ninazifuatilia, wanaona ni kama bado ninapenda King'ori. Kwa roho yangu sipendi King'ori. Hata nikikatwa tone la damu hivi mama, alitatoka. But mi lazima nikuheshimu kama mzazi. Unaona hata last time ungenipigia simu, uniambie kuliko kukuja venye ulikuja. Singekuwa na shida. Si tulikuwa tunaongea na uko mbele. Na huko unaniambia zile mambo zinaendelea. Ungekuwa ushaniambia ama uniambie ni nini kinaendelea. Unaona?
Sasa singekuambia juu nilikuwa najua wewe nikikwambia labda utapotea ndio nisikuone.
Kwa nini nipotee?
Kwa sababu sasa unajua wewe ukisikia nini story zenye nakuja nazo hata wewe unaweza hepa. Kama saa hii, kama hiyo siku nilikuja haungekaa. Kama ulijua ningekuja hivyo ungeitikia kunigojea, lazima ungejificha.
Kwa nini na wewe ni mzazi nikose kukugojea? Then
Ungejificha juu ulisema ati nimekukuja, nimeanza sijui kuambia nini. Lakini
ile njia ulikuja nayo mam, si njia mzuri tu kusema ukweli. Si poa.
yenyewe nimekuja kwa kuomba msamaha juu nilikuja kujua hizo mambo zote, lakini nimekuja na mwenye aliniambia hizo story leo. Lakini sisi mbele ya yote umenisamehea?
Mi siwezi kataa kukusamehea. That is one thing. Mi sina grudge yoyote. In fact hata huwa ninaambia viewers, nikisikia tu King'ori amesettle na amekaa na familia yake vizuri, hiyo ndio ile kitu inaweza nifurahisha sana. Kwa roho yangu sipendi kuweka grudge, cause mimi hupiga magoti kila siku. Ninaomba Mungu msamaha. Na sasa kama Mungu ninaamini amenisamehea, kwa nini mimi niweke grudge kwa watu wale wengine? Huwa tunaomba tunasema ati forgive me my sins as I forgive others. Unaona? Kwa nini nifanye Mungu, nijifanye muongo mbele ya Mungu? Kama mimi ninaombanga Mungu unisamehe kama vile huwa ninasamehe wale wengine, kwa nini mimi ikuwe ati nimebeba magrudge za watu wale wengine? Huwezi kuwa mzigo kwangu. In fact hata ni venye ulikuja na njia mbaya. Mama hata siamini. Maybe ama kuna kitu ingine ilikuwa imekuleta ukashindwa, maybe utasema aje.
Hapana. Lakini siku hizi King'ori amekuwa mtu mzuri, anatusaidianga siku hizi sana. Si unajua babake uliacha akiwa mgonjwa.
Nakumbuka hiyo yote.
Siku hizi King'ori anahuwa anabaia baba yao dawa. King'ori amekuwa mtu mzuri, tuseme amekuwa mtu mzuri. Sasa ndio nilikuwa nashindwa. Kwani aki shetani anatakaje ni huyu mtoto wangu juu? Unaona saa zile tu ameanza kukua mzuri. Tena nikasikia stori zingine ati mara unamchapa, na nikakumbuka tulikuwa tumeongea na wewe, labda kulingana na vile anakupenda labda atachange, na mimi nimeona amechange hata kama umpendi. Sasa sijui ni Mungu tu basi tuseme amembadilisha, amekuwa mtu mzuri sana juu hata nilikuwa nimekuambia walikuwa wamekuja na Mage, walirudiana hadi na Mage sasa. Sasa anakujanga na mtoto wao anakuja kunitembelea. Sawa, wako sawa, lakini nataka huyu msichana Junior aliniletea hizo story, atuambie basi yeye naye alitoa hizo story wapi.
Viewers, tuko na mtu mwingine hapa. Before that ma'am, haujaelezea vizuri cause kile ninajua brother ya Mage naye pia alikuwa amekuja. Ati Mage naye alitoka home na tukaongea na Mage na akaniambia kuna mahali ameenda job. Then another thing, sasa uliniambia King'ori ni kama ako na mwezi mmoja hivi hajakuja home. How?
Sasa sijui, unajua labda wako na wameenda na nani, labda wako na Mage wake
Si wakati huo alikuwa anapigwa na Brayo pia naye alikuja ati naye sijui nataka nini na boma yake cause naye Mage ati ameacha mtoto kwao. Wewe uko na habari za Mage?
sasa.
Mage alikupigia ama umewahi ongea na yeye ukajua ako wapi?
Mimi siku yenye nilikuwa nimeona Mage siku ya mwisho walikuwa wamekuja na King'ori nyumbani. Sasa hata hivyo unaniambia sasa hata vile unaniambia, mimi najua wako pamoja saa hii, sijui sasa mambo zingine.
Hiyo sikukuu.
Najua wako pamoja kwa saa hii.
Hapana, wako pamoja. Mage aliacha mtoto na Mage anafanya kazi kwa saa hii.
Mtoto ako wapi?
Mtoto wako kwao.
He, amempeleka kwao.
Si ako kwao.
Huyo nitamu.
Si alikuwa anakaa kwao.
Na
Si aliachiwa mama yake, alimwachia aende akahasu.
alikataa kuniletea kwa nini haki?
Si ako na mama, si ni kwao. Sasa angekuletea aje?
Hata kama si mtoto ni wangu, mtoto si wa mama yake.
Si mtoto ni wangu, mtoto wa King'ori ni wangu.
Mtoto ni wa Mage na King'ori.
Na akiwa wa King'ori wangu ni wangu, anafaa mlete kwangu. Sasa unaona sasa vile mnafanyanga.
Guy, tukiwa na nani mam? Mi hata mi sikujua.
Sasa si wewe, si ungemwambia alete mtoto kwangu haki.
Siuambie hao vijana wako huyo mwenye anakuonyesha akuonyeshe mpaka video yenye nilienda mpaka kwao. Wenye tulirukiana na Mage hapo.
Umeenda mpaka kwa kina Mange wewe? Hey, hiyo sijaona, nitamwambia nionyeshe hiyo.
Hakuwa hata unajua kuna story mingi zenye uwezi ujui na uwezi jua unless sasa maybe ufuatilie kwa videos utaziona tu cause kila kitu. Si King'ori alinionyesha mambo ya YouTube. So nilisema kila kitu itakuwa uwazi. So hata tukifanya na wewe nini ama nini, lazima wa viewers wangu wajue venye kunaendelea. So Mage ako mahali kazi na mtoto wake anaangaliwa na mama yake. So sioni kama kuna shida.
He, hapana. Kuko na shida lakini. Juu huyo mtoto anafaa niletee mimi, juu mtoto ni wa kijana wangu. Sasa akipeleka kwao halafu nitamwendea aje huyo mtoto?
Sasa hizo mtaongea kama familia, mi sitaki kuzifuatilia sana cause naona hizi mambo zenyu zinaniletea shida sana na sitaki kuzifuatilia sana. Naona ni kama nikizifuatilia sana ni kama zitaniletea mambo mingi sana. Kwa sasa ninaenda tu kufanya mambo zangu ninapata hizi story mmeleta. Nikienda kufanya mambo zangu tena story ingine ndio hiyo. Unaona sasa hata mi ninashindwa nifanye aje, but venye umekuja na amani leo mi sina shida. Kama umekuja ku apologize, apologize mpaka kwa viewers wangu at least cause waliona kila kitu na walisikia kenye unaongea. So sio mimi tu na apologizea mam, pia viewers.
Sasa viewers, nataka kuambia enyewe nilikuwa na hasira hiyo siku, hata sikuoga. Vile tu nilisikia hizo story, hata wewe tu ni mzazi, hata wengi wenyu ni wazazi, mnajua tu uchungu ya mtoto. Sasa mimi sikushinda, hata nilitoka tu kwa shamba kaa nimetoka, hata sikutaka kujua watu watasemaje kwa gari. Nilikuja tu vile nilikuwa, nikakuja kuangalia mtoto wangu. Au ukisikia mtoto wako vile anachapwa, hata wewe huwezi furahia, unaweza sikia tu vibaya. Mimi nisikia vibaya vile nisikia ati anachapwa na kila mtu. Sasa na huyo mtoto wangu vile nimemlea na shida, ndio penye nimeanza na yeye na penye amefika, sitaka mchezo hata kama. Nampenda bado. Nawapenda hata nyinyi sana. Sasa nimekuja kupologize kwa Suzzie na kwenyu. Tafadhalini mnisamehe juu kwa vile nilikuja Suzzie nikiwa na hasira. Naomba mnisamehe sana. Sasa Suzzie, hata wewe umenisamehea?
Mi sina shida na wewe but kuna kitu umetuambia. Umetuambia nimeona uko na msichana hapa. Hajasalimia hata viewers. Kwa sasa venye mmekuja nilikuwa nataka kwanza kusikia story zako. Sasa nilikuwa nataka utuambie huyu msichana na yeye ni nani umekuja na yeye tena, isikue tena ni mambo zingine mmeniletea ama ni bibi tena umeniletea wa King'ori. Unajua sasa sijui unless sasa uniambie cause amekuja tu mimi nikawaambia wakae tu tuongee, hata yeye tu akae hapa cause ameniambia amekuja na yeye na kuna kitu maybe ati huyu msichana sijui. So si utu introduce ama kwanza atusalimie, asalimie viewers.
Atusalimie kwanza, asalimie viewers kwanza.
Hello, mambo.
Poa sana. Hi viewers, mi naitwa Soni. Nimekuja huku na niko surprise sana kuona Suzzie. Namuoneanga YouTube by the way. Hata mimi ni viewer. Namuoneanga YouTube na nimefurahia kumuona lakini nimestuka sana. I'm so surprised kumuona.
Haya, we ni viewer wangu.
Yeah, mi ni viewer sana.
We ni fan. Wow, asanti sana. Asanti mam pia kwa kuniletea fan. Umetoka naye nyumbani ama?
Tumetoka na yeye lakini tuishi na yeye sana. Si huko nyumbani kwetu lakini ni wa mbali kidogo.
Okay.
Lakini ananijua.
Okay.
Ananijua sana.
Oh.
Sasa na anajua King'ori.
Mm. Mm.
Sasa huyu ndiye alikuja tukapatana na yeye huko kwa njia.
Mm. Mm.
Akaniambia sasa mama King'ori, nikamwambia poa. Akaniambia wewe umejua vile kijana wako anatreatiwa huko Nairobi? Nikamwambia hapana sijui. Akaniambia haki mimi nasikia vibaya juu kijana wako haki anachapwa. Nikamuuliza unasema nini? Akaniambia vile anachapwa. Mimi hata nilikuwa nilitoka tu hapo kaa nimeenda kupanda gari. Nikuje nijue tu hiyo maneno vile inaendelea. Lakini sasa huyu nikamwambia nataka twende. Vile nilikuja nini huku Kukuona ile siku nilikuja kukuona, nikaenda kuchunguza hii maneno kama hii maneno vile iko, nikaona ni vizuri nikuje na yeye ukiwa hapa hivi, nimlete. Hata sikumwambia kwenye tumeenda, nimwambia tu anipeleke mahali fulani, na yeye hakukataa, ni msichana mzuri. Akajitayarisha, tukakuja. Sasa hata ajui kwenye nilimleta, ajui.
Ndio nakuwa surprised hivi.
Ndiye amekuwa ajui kwenye nilikuwa namleta. Sasa
Sasa ulikuwa unataka ikue aje ama ulikuwa unataka sasa nijue mwenye huwa anakuletea maneno ama?
nilikuwa nataka ujue mwenye aliniletea hiyo maneno, ndio ujue, uache kusema juu ulikuwa unasema nani ameniambia, nani ameniambia. Nilikuwa nataka ujue, nikwambie nilikuwa nimeambia hizo maneno. Sasa nikalete mwenye aliniambia, hata yeye akwambie alionea wapi.
Mama, uko na maneno. Unabeba tu msichana wa wenyewe na umwambie hata mnaenda wapi?
Hapana, si maneno. Unajua mimi nataka ukweli.
Anakuwa tu oh.
Nataka vitu za ukweli, za ukweli.
Hizo stori zote alikuambia, kuna kitu unaona ni kama alikuambia akaongezea ama akatoatoa?
Alifanya vizuri kuniambia. Unajua mimi hata sikufuata sana. Siku, yani siku vile yani nilionyeshwa video sikufuata sana, lakini niliona hizo vitu aliniambia si za uongo.
Oh, kwa hivyo sio ati ni mbaya.
Vile niliona mimi, vile nilifuata hiyo video, kuna zenye alikuwa ameniambia ni za ukweli.
Okay. Ati umesema unaitwa nani?
Anaitwa Soni.
Okay.
Mimi ni fan wako. Hivyo tu venye nimesema. Nilikuonea kwa YouTube na kuoneanga kwa YouTube by the way, hata sijawahi kuona. Hadi nimestuka sana kukuona, hadi nikashindwa kuongea.
Kwa nini wewe ulikuwa unafikiria unapelekwa wapi?
Nilikuwa nafikiria tu ni mahali nimepelekwa ka job hivyo. Lakini
Kai.
kai.
Mwadhati ati umepelekwa ka job, kumbe umeletwa kwa mahakama.
Hata sikuwa nafikiria ati Mama King'ori anaweza nileta kwako. Nimestuka sana. Leo imekuwa siku yangu ya kukumbuka haki. Wa.
Acha tu tucheke kwa sababu hakuna ile alichekwi. Una imagine unaambiwa na mtu twende, we unavaa tu, mnatembea mnaenda tu na hujui unapelekwa wapi, na kama unapelekwa kuchinjwa actually guy.
Unajua, sasa nimemjua Mama King'ori mbeleni hapo. Najua ni mama mzuri. Tena najua King'ori. Sasa sikudhani anaweza kwanza nileta huku. Sikudhani anaweza nipeleka mahali kama hapa. Kunistaki. Nilikuwa nafikiria tu amenipeleka hivyo. Tuende mahali ama amenipeleka lunch.
Wa.
Sasa kustukia nimepata Suzzie mwenyewe, sasa ndiye huyu tunaongea na yeye. We. This is shocking.
Sasa umemuona aje huyu Suzzie?
Nimeona Suzzie ako sawa, ni mrembo.
Ai.
Nimeona ni mrembo. Na nimefurahia sana kuona Suzzie.
Okay.
Sasa mimi kuongea ukweli, mi ndio nilimwambia. Niliona kwa YouTube venye King'ori anateswa, mnamchapa. Sasa ndio nilikuwa nikamwambia mam, he, huyo mtoto wako hatreatiwi vizuri. Sasa na yeye mam hakuniambia kitu ati kama anaweza nipeleka. Yeye tu alikubali, akakubali venye namwambia, na mimi nikamwambia yote. Sasa hata nikashindwa, he. Sasa King'ori, kwani aliona nini kwa Suzzie? He.
He, na we umeleta fan. Ati aliona nini kwa Suzzie? We unaona kama aliona nini? Ambia watu, tuambie. We unaona kama aliona nini?
Aya, mi niambie watu, aliona urembo ya Suzzie. Ni mrembo kabisa. Lakini kitu moja, Suzzie amezeeka kidogo kuliko King'ori. Sasa,
Hiyo hata haina shida cause see the first time, the first day, cause yeye ndio alinipeleka kwa watu wale wanachukua hizi ma content. Sasa anataka kusurprise everybody. Ako amepata mtu, ati amekuwa akipata watu anamdisappoint. But at the moment nimekuja kujua King'ori niye huleta disappointment. Nitaongea hivyo mama yake akiwa hapa. Na mama hali nitaongea vibaya, nataka unikosoe. King'ori niye amekuwa akiwa yule mtu wa kudisappoint sana. Cause King'ori ni yule mtu akwambii ukweli.
Kazi yake tu ni kuongea. Unaona sasa mimi nilikuwa nimemkubali na mpaka familia yangu ilikuwa imemkubali.
Eh, kabisa.
Miaka nilimuuliza, sio ati miaka sikuwa ninajua ama yeye hakuwa anajua yangu. Hiyo yote tulikuwa tumeongelea.
Mm.
Na akaniambia hana shida, sisi si watu wale wa kwanza kufanya hilo.
Mm. Eh. Mhm.
Na nikamkubali, sikuwa na shida cause niliona kijana mzuri, kijana open without knowing kuna mambo ananifichia huko ndani.
Mm. Mm. Mm.
So mi nikakuwa open kwake, but yeye alikuwa na siri siri zake.
Mm. Mm.
So kwa miaka hapo sioni kama kuna shida, hata kama pia hata tulipoenda kwa mama yake pia sijui, so sijui ni nini alikuwa ameona.
Eh. Mhm.
Hiyo alikuja tena akaona ni kama kitu ambayo tena haifai.
Mm. Mm.
Huoni kama maybe ni venye sasa alikuja nikaanza kumtreat, cause hata mi ndio nilimuonyesha kuvaa nguo, kunini, mambo kama hizo.
Eh. Mm.
Maybe tuambie tu kitu ingine, wacha tu kuona ati miaka.
Haya, kitu ingine mi naweza sema pangu, sa unajua kumtreat hivyo, kumchapa hivyo sio vizuri, lakini wewe anakupenda na wewe ni mzee kumliko, na hapa mlikuwa mmeongelea sikatai, lakini sasa huku unajua ako na bibi hapo mbeleni, nikurudishe mahali kwingine. Huku unajua King'ori ako na bibi, lakini venye ulijua ako na bibi ulimuondokea. Kwa hivyo hapo tunaona tena you are caring, umemuondokea yeye akae na bibi yake na mtoto. So hapo naona pakiwa pazuri juu ulimuondokea. Lakini.